Roho ya hofu inakusumbua, unasikia hofu ya ndani, moyo wako unaogopa, ni kama kuna jambo linaendelea kwenye maisha yako linakutia wasiwasi. Maisha ya mashaka, hofu na kukosa amani imekuwa ni sehemu ya maisha yako. Unasema, Mungu naomba unisaidie, nitatoka lini kwenye jambo hili? Moyo wako unaogopa, moyo wako una wasiwasi, moyo wako hauna amani, hofu imekutawala. Jambo dogo likitokea kwako linakushtua kwa viwango ambavyo unashindwa kujizuia. Pepo la hofu limekuvaa, unasikia kuogopa, unasikia kutetemeka. Mambo yakitokea kwako, moyo wako unaenda mbio, wasiwasi, mashaka, wakati mwingine kutokujiamini kumejaa ndani yako. Kwa macho mtu akikuangalia anaona uko sawa, kwa macho mtu akikuangalia anaona uko na nguvu, uko sawa sawa, lakini kuna hofu ya ndani inakusumbua. Hofu hiyo imekukamata kiwango ambacho unashindwa kujizuia. Hofu hiyo imekukamata kiwango ambacho unashindwa kujiamini. Unajiona kama hujakamilika, unajiona mtu mwenye wasiwasi. Kuna jambo linaendelea kwenye maisha yako, huenda kuna taarifa umeisikia, au huenda kuna jambo linatishia amani ya maisha yako. Unaishi kwa wasiwasi, unaishi kwa hofu, unasikia moyo wako unaogopa, moyo wako unaenda mbio, wakati mwingine unasikia mpaka jasho na kutoka kwa sababu ya hofu ya ndani. Nataka niombe na wewe, inua imani yako tu, amini ya kwamba mkono wa Mungu si mfupi, unaweza kukuokoa. Usiogope, Mungu anakuwazia mema. Neno la Mungu linatutia nguvu na kutuonesha wazi ya kwamba Mungu anataka tuwe watu wenye ujasiri. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 31 mstari wa 6, iwe ni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msihofu. Anasema kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Ahadi ya Mungu kwako ni kuwa pamoja na wewe. Usiingiwe na hofu. Hofu ni pepo, hofu ni roho kamili, woga ni pepo, ni roho kamili. Unakosa kujiamini. Wakati mwingine mbele za watu wengi hauna ujasiri kabisa. Wakati mwingine kuna jambo likitokea, hata kama una haki nalo, lakini ukishaambiwa kwamba hili jambo litakuwa hivi na vile, ndani ya moyo wako unasikia kuogopa. Wakati mwingine hata kwenye utendaji kazi wako, ukitishiwa jambo fulani au ukiambiwa jambo fulani, unasikia woga umekujaa. Ukiota ndoto mbaya, ukisikia kitisho kibaya, ukiona vitu vibaya, moyo wako una hofu, unatetemeka. Roho ya mauti inaambatana na hofu. Na kuombea leo ufunguliwe kwa jina la Yesu. Na kuombea leo pepo la hofu likuachie. Ewe roho ya hofu uliyemwingia mtu huyu, ewe roho ya hofu na mashaka na wasiwasi, hata kama kuna taarifa yote mbaya, hata kama kuna jambo lote ambalo linamtisha mtu huyu, hicho kitisho ambacho kimekaa, ambacho kinakufuatilia kikuachie. Hiyo hofu ambayo imekuingia, huo wasiwasi na woga ukuachie. Hiyo roho ya hofu ondoka. Roho ya kuogopa toka, toka pepo la woga, toka pepo la hofu, na kuamuru mwachie mtu huyu. My Lord, na kuamuru mwachie mtu huyu. Naona nguvu ya Mungu inapita hapo ulipo. Naona mkono wa Bwana unakufungua. Naona mkono wa Bwana unakufungua. Najiconnect nawe hapo ulipo. Najiunganisha nawe kwa sauti hii, ipenye mpaka ndani, iingie kwenye vilindi vya ndani, mahali ambapo moyo unazalisha chemichemi za uzima. Naenda hapo hapo, naamuru ewe roho ya hofu uliyeingizwa ndani ya mtu huyu, ewe roho ya woga, Mungu akutumba katika roho ya woga, Mungu akutupa roho ya woga, Mungu akutupa roho ya hofu. Na kuamuru ewe hofu ondoka. Ewe unayempa wasiwasi, unayemfanya akate tamaa, unayemfanya arudi nyuma, unayemfanya aishie hapo, unayemfanya avunjike moyo, toka roho ya hofu, toka. Wewe ni roho kamili. Mwache mtu huyu. Weka mkono kwenye kifua chako. Naona kuna nguvu ya giza inakuachia. Mpaka umepata mwingine mapresha yanakusumbua, umepata maradhi ya siri yanakusumbua, umepata matatizo yanakutesa, wakati mwingine hauna amani, mambo yako hayaendi sawa. Naamuru hiyo roho ya hofu ikuachie. Hiyo wasiwasi ambayo imekuingia ikuachie kwa jina la Yesu. Mungu ana mpango na wewe. Hayo mambo ambayo unaona umejikatia tamaa, Mungu anaenda kukusaidia, Mungu anaenda kukutetea. Hiyo roho ya hofu ikuachie. Hofu ni pepo. Toka pepo la hofu, toka roho ya wasiwasi, toka roho ya woga, toka roho ya kulipuka moyo, ondoka wewe kitisho, toka kwa jina la Yesu. Naondoa hicho kitisho na kukutisha, kikuachie kuanzia sasa. Pokea roho ya ujasiri, pokea roho ya nguvu ya Mungu. Mungu akuwe pamoja nawe, Mungu akutetee uingiapo na utokapo kwenye mambo yako hayo ambayo uliyakatia tamaa. Mungu akusaidie. Pokea nuru mpya, pokea wepesi mpya, pokea neema mpya katika jina la Yesu. Na kufungua kuanzia sasa. Hiyo roho ya hofu ambayo imekuvamia ikuachie kwa jina la Yesu. Usiogope kuanzia sasa. Au maadui unaowaona hautawaona tena. Na kutangazia katika ulimwengu wa roho, haijalishi ni vitisho gani vinaendelea, kwa mkono wa Bwana tunaenda kushinda, zaidi ya kushinda katika yeye anayetutia nguvu. Na kuombea Mungu akuongezee nguvu mahali ulipochoka, ulipokata tamaa, pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu. Hilo pepo la hofu likuachie Katika jina la Yesu. Mungu akushindie hiyo vita, Mungu akushindie hilo jaribu, Mungu akushindie hicho kikwazo, Mungu akushindie hiyo roho ya giza inayokufuatia, awe mandoto mabaya, toka. Toka kila ndoto za hofu, toka kwa jina la Yesu. Hizo ndoto mbaya zinakufuatilia, moyo wako unasikia kuogopa, hilo roho la mauti toka. Pepo la mauti mwachie mtu huyu, toka roho ya mauti, hofu ya mauti toka, toka kwa jina la Yesu. Hizo kelele unazosikia zikuachie, mkono wa Bwana ukuweke huru. Pokea kufunguliwa, pokea kuwekwa huru kwa jina la Yesu. Roho ya hofu sio mpango wa Mungu kwako, na ikemea. Hilo ni pepo lilikuvaa na lifukuza hilo pepo. Piga hiyo pepo, piga roho chafu, toka kwa jina la Yesu. Mwachie mtu huyu, achie nafsi yake katika jina la Yesu. Hiyo roho ya hofu iliyokuvaa na ivua, wewe ni vazi kamili na kuvua kwa mtu huyu. Toka roho ya hofu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ninakupiga kwa moto na kupiga kwa upanga, mwachie mtu huyu. Pokea amani kutoka kwa Mungu. Neno la Mungu linasema kwamba amani ni wapayo, si kama dunia itoavyo. Pokea amani kutoka kwa Mungu. Pokea amani. Pokea amani ya kusoma neno la Mungu. Pokea amani ya kuomba. Pokea amani ya kupokea mambo makubwa kwa mambo ya kawaida. Mungu akusaidie, Mungu akutetee. Mkono wa Bwana uambatane pamoja nawe. Naona ushindi kwako katika jina la Yesu. Amen. Naitwa Pastor Godwin Ndelwa, na hakika maombi haya yamekuwa tiba na dawa kwako. Yarudie rudie. Weka mkono kwenye kifua chako, rudia rudia. Utasikia Mungu anakupa amani. Utasikia ujasiri unaongezeka. Ulikata tamaa, ulikuwa unaona kurudi nyuma, utasikia nguvu ya kwenda mbele na mambo yote tena vizuri. Umesikia kufunguliwa, unatamani usukume au usindikize maombi haya kwa sadaka yako ya hiari, au unahitaji kusapoti huduma hii ili wafikie wengi zaidi, karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka. Sapoti huduma. Watu wengi wanatakiwa wafikiwe na Injili, na wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye unaweza ukasupport ili huduma iweze kuwafikia wengi. Ikiwa unahitaji flash za maombi ni dawa, kwa sasa zinapatikana. Limekuwa ni hitaji la watu wengi. Wengi wameleta mahitaji hayo wakisema kwamba maombi yanajaa kwenye simu, kwa hiyo wanashindwa wakati mwingine kupata maombi mapya kwa sababu simu zao storage zinajaa. Hivyo tumeandaa program maalum, flash zinapatikana, zina zaidi ya maombi 200. Maombi tofauti tofauti. Kuna mtu anaweza kutaka maombi ya aina fulani ya ufungulivu wa kitu fulani, au maombi mchanganyiko. Gharama flash ni shilingi 20,000. Gharama flash ni shilingi 20,000. Ukihitaji flash zenye video peke yake au unahitaji flash zenye audio kwa ajili ya kuchomeka kwenye radio yako, yani kuweka kwenye radio yako au kwenye gari yako au kuweka kwenye chochote kile, na kuna flash ambazo unaweza kuweka kwenye TV yako ukaendelea kuangalia au kufata maombi hapo nyumbani. Gharama flash ni shilingi 20,000. Kuna zaidi ya maombi 200 kwenye flash hiyo, zaidi ya maombi 200. Tuna zaidi ya maombi 1000. Nikisema nikutumie kwenye simu huenda asitoshe kwenye simu. Zaidi ya maombi 1000. Ikumbuke kwamba huduma maombi nimeanza kufanya muda mrefu. Kwa hiyo kuna maombi mengi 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 ambayo mengine hujayapata. Ukiwa unahitaji, wako vijana special ambao tunao katika huduma maombi ni dawa, wanaweza kukutumia kutoka ukiwa sehemu yoyote, na wanaweza kukuletea kwa namna yoyote. Kumbuka lazima uhudumiwe na huduma ya maombi ni dawa kwenye jambo hili, utakuwa umepata huduma halisi. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema.